Ilikuwa jioni, mi nikitoka huwa nashinda na yeye, nimeoleka karibu. Saa kumwona the last minute, hakusema kama kuna shida yote amekosana na mtu. Na vile nafahamu vile tumeambiwa siku kwa hiyo usiku, kuna mtu alikuwa anapita tu akaona moto imewaka kwa nyumba. Kwenda kujaribu kuokoa hawangeweza juu petroli ilikuwa imenyunyiziwa kila mahali, kwa madirisha, kwa milango, kwa mabati juu, na ilikuwa inalipuka all that kila mahali. Nimekaa hapa hiyo muda yote, nimekuwa close na yeye, hata akiaga hii usiku nilikuwa nimeachana na yeye mchana, so hakuniambia chochote kama ni mpenzi wake, kama ni nani.
Ini kusisitiza sana dada yetu, sisi kukuja kumwona hayuko, tunasikia mara amechomwa pale hivyo na acid. Mwenyewe waga akosei mtu, haombi mtu, hapigani na mtu. Vipi sasa? Mara tunasikia ni one of his boyfriend. Aje sasa, mbona akamfanyia kitendo kama hiyo? Tunalia, mwenyewe ni jivu.
Na kama kulikuwa na jambo alikuwa na share, tunaongea na yeye. The last minute nilikuwa naye ilikuwa jana jioni, na hakunieleza chochote. Nikushangaa kupata amechomekewa kwa nyumba, na it's like a person ndiye alimchoma, si ati amechomeka amejichoma mwenyewe. Ni mtu aliyeka tu petroli juu moto ilikuwa inazimwa na inalipukia mahali pengine.